Simba Sports. Mechi za kirafiki zinaendelea mdogo mdogo. Tarehe 22 hapa si mbali wana mchezo dhidi ya Pamba. Tarehe 27 pia ni jirani wana mchezo wa shirikisho barani Afrika. Kwa huu mwendelezo ambao wamekuwa wakiufanya chini ya Mwalimu Fadlu Davids, unadhani Simba ina kiu ya kupata nini?
Kwanza unamkosea.
Genius Fadlu Davids.
Genius David Fadlu ni mwalimu aliyebobea na ana ndoto ya kufanikiwa kwa kutumia klabu ya Simba.
Mnamwita genius.
Na ukiangalia kiutaalamu ndipo anapoona anakwenda kuonyesha ujiniazi wake. Mechi ya Simba na Pamba amewaomba viongozi waiombe. Hiyo haijapangwa, wanaitaka.
Wameitaka
Kwa hiyo wameiomba bodi, wameandikia barua bodi ya ligi kuiomba. Mwalimu anasema ni siku nyingi hatuwezi kukaa tu, tuna mechi kubwa tarehe 27.
27
Ameomba KMC wamecheza juzi, na ameomba na Azam wanacheza nafikiri kesho kutwa kabla kuifikia Pamba.
Pamba.
Unaelewa? Kwa hiyo mwalimu anajaribu kutengeneza timu yake iwe katika kwenye imara. Wachezaji wanane wako timu ya taifa, kwa waliobaki anaendelea kuwa nao. Kwa hiyo tukija kuungana tunapata kitu kimoja ambacho ni kwa timu inakuwa iko fiti mpaka tunajaribu kwenda kwenye nini? Kwenye mechi tunakwenda kuiendea ya shirikisho.
Hizi mechi za kadha wa kadha zinaongeza nini kwenye kikosi?
Okay, zinaongeza energy kubwa ya stamina, pumzi, muunganiko, vitu vingi sana unapata kwamba bado wanabaki kwenye matumizi yao kwamba tuna mechi ziko mbele. Kwa hiyo mchezaji anakuwa na ile mentality kwamba sisi bado tuko kazini, hatuko katika mapumziko. Kumbe sisi akili yetu iko kwenye kazi bado. Kwa hiyo mapumziko sisi hatuna.
Hatuna.
Tuna jambo tunaliendea tarehe 20 na ngapi? Tarehe 27. Nimshukuru Genius David Fadlu kwa kutuletea mikakati yake ambayo sisi inakwenda kutupa unafuu. Yaani hapo tukiangalia sisi tunakwenda kuona kwamba tunazidi kuimarika kila kukicha. Lakini kikubwa kabisa ndugu yangu, nimepata taarifa sahihi.
Zipi hizo tena mzee Masatu?
Ndugu yangu Mtitu,
Maana ulikula matusi juzi ukasema engineer anaweza aka
nisikiliza. Gamondi hana kosa lolote. Ninapokwenda kuambia kuna baadhi ya watu wamekatika katika makundi makuu mawili. Kuna wengine wanamtaka Gamondi na kwanza kumuona engineer sasa anawasumbua wana Yanga. Blaza, Gamondi alikataa kwenda kwenye kikao tarehe 20 na tarehe ile mechi ya tarehe ngapi? Tarehe 10 na ngapi ile ya Azam.
Ya ilikuwa tarehe 10 na ngapi?
Yanga anafunga goli moja.
10 na
Baada ya ile mechi walimwambia ende kwenye kikao. Gamondi alimwambia engineer, nakuja kuzungumza nini mimi na wewe?
Gamondi.
Alimwambia nakuja kuzungumza mimi na wewe kitu gani?
Hapo anaongea Kiingereza.
Ripoti yangu niliwapeni mapema. Sihitaji forward, nahitaji defense. Defense yangu ina wachezaji watatu. Nikatoa sababu zangu nikawaeleza kila kitu. Hao nieleza kwenye ripoti ndio imetokea leo. Kuna mchezaji ana kadi nyekundu, kuna mchezaji ana kadi tatu za njano, kuna mtu ana majeruhi, kabaki mtu mmoja Mwamnyeto peke yake. Mimi sikumhitaji Baleke, mimi sikumhitaji Chama, mimi sikumhitaji Dube. Tukaongea nini mimi na wewe? Tunakwenda kuongea mimi na nini mimi na wewe?
Yaani huyo Gamondi anamwambia engineer.
Anamwambia engineer, mimi siwezi kuja, ripoti unayo nenda. Hayo niliyokueleza ndio yaliyotokea, ndio majibu yake.
Hapo bila kujua yule ni rais.
Gamondi sasa nani engineer mtoto mjini anakwenda kuona mimi nakwenda kunisanukia hili. Nafanyaje? Nikumtengenezea mpango wa kumuondoa. Lakini ukiangalia kwenye sifa za mwalimu wa Yanga mwenye mafanikio waliopita, Gamondi ana historia kubwa. Lakini ni ugomvi kati ya mwajiri wake
Na yeye mfanyakazi.
na yeye mfanyakazi. Kwa hiyo engineer atawapeleka anapotaka kuwapeleka, tena nikizidi awafukuze watu wote.
Kwa hiyo utashi wa usajili ndio unaoiponza Young Africa.
Yanga ina beki tatu, ina beki tatu tu blaza. Kuna Mwamnyeto, kuna Baka, kuna Jobu. Nani mwingine? Niambie wewe sasa.
Si ndio akina Azizi pale inabidi waje wacheze pale vile.
Wapi? Quality ya mashindano hayo wanaweza wale? Kuna wachezaji wa TNTN ule mbadala sahihi hawana. Leo ndio naona mtoa Gaucho namba 6 anakwenda kumrudisha namba 4. Ikipigwa ndefu yuko mbele, watu wakijipasia wawili imo.
Goli.
Na hakuna golikipa mbaya duniani kama Diarra. Diarra kikataa mechi line hapo akisha iona mbovu anasusa, lakini kususa kwake ndio unaona matokeo yaendi. Kile kipigwa inageuka na okota na wapeni tuendelee.
Huyu huyu Diarra.
Diarra kama mechi haipendi au umeshakosea katika kuipanga, yeye ashughuliki. Wala hawezi kuambia sasa kudaka, lakini mtaona vitendo vyake. Kipigwa yumo, anaokota na wapeni. Ndio alivyo yule jamaa yule. Kwa sababu blaza naweka kaa ufanyie ndio sahihi ilivyo.
Umefanyia utafiti haya mambo au unaongea?
Ndio sahihi ilivyo. Tatizo la Yanga sio walimu, tatizo la Yanga ni engineer.
Sasa tatizo lake mnalionea wapi Young Africans?
Kama unapewa ripoti unashindwa kuitekeleza, wewe unakwenda kujaza wachezaji wa mbele. Hesabu wachezaji wa mbele Yanga zaidi ya 10 forward kule mbele. Huku nyuma kwa tatu tu, beki tatu.
Kwa nini yeye ashiriki kupanga wachezaji wakati yeye?
Sio naelewa? Iangalie lineup Yanga walikuwa wanahitaji. Wameondoa magoli mengi kwenye ligi iliyopita. Kulikuwa na sababu gani ya kuongeza watu wa kwenda kustarehe pale, kwenda kulala usingizi pale? Umeacha kwenda kuweka beki kutafuta. Ripoti ya mwalimu ilikuwa ni sahihi, ndio haya yanatokea katika Yanga. Na Yanga wana bahati break ya FIFA. Kungekuwa na mechi zinaendelea, Yanga alikuwa anakwenda kufungwa tena. Brother, Yanga Mungu anawapenda, lakini
Kwa hiyo walivyoanguka ni kwenye usajili wa dirisha kubwa.
basi leo mimi naitoa Yanga kwenye ubingwa wa Tanzania.
Wewe Masatu.
Mimi naitoa kwa sababu huyu mwalimu tayari kashakuja na kashawaambia hataki mlevi, hataki mvuta bangi, na naelewa, wala mvuta shisha hataki, na hataki mchezaji mwenye umri mkubwa.
Wala mvuta shisha.
Wachezaji wa Yanga wote wana umri mkubwa.
Hadi la umri ameliongeza.
Sasa kumbe atafanyaje mwalimu? Mwalimu kashawaambia sitaki mchezaji mwenye umri mkubwa, sitaki shisha, sitaki bangi, sitaki pombe, sitaki starehe. Wale walishazoea tayari, wana umri mkubwa, ni watu wa starehe. Aje wajue tabia zao, aje aunganishe timu. Brother,
Zoezi refu hilo.
basi tuamini kwamba Yanga hawahitaji mwalimu, ni formality tu, kwamba wanashinda kwa njia wanazozijua, si kwa ajili ya taaluma ya mwalimu. Kwa sababu ni jambo lisiowezekana. Ndani ya wiki mbili unakwenda kwenye klabu bingwa barani Afrika, timu ilishaiparaganya mwalimu. Bora angebaki hata mwalimu mmoja. Wote walimu umeondoa, umeleta walimu wapya wote.
Benchi la ufundi umetoa
Lote.
limeondoka lile.
Bado miezi mingapi kwenda, bado siku kama 45 kwenda dirisha la usajili. Kwa nini wasisubiri dirisha la usajili lifanyike ndio muondoe? Lakini wanajua huyu ataongea. Na kwa wazungu wa nzuri sio kama Waswahili. Lakini ningekuwa kama mimi, ningeita vyombo hapa. Si ulimuona nani? Yule nani yule Mkongo yule. Yule Mkongo yule mwalimu wa Mwizaela alisema tatizo la Yanga ni injinia.
Mwinyi Zahera.
Wala kuingilia tatizo hamna. Alishawahi kusema. Lakini kwa sababu huyu mzungu kashaacha,
Lakini ile tatizo la injinia mnaliona tu wana Simba.
watajuana wewe. Sisi tunataka lizidi. Wanasema tunaliombea dua lizidi kabisa, na wala asimsikilize mtu yoyote, injinia endelee anavyoendelea.
Mzee Masatu bwana wewe.
Haki ya Mungu, mimi namuomba Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi.
Anawashauri yule rais akosi washauri, anawashauri pale.
Ushauri bahati nzuri mtu autekeleze au aukubali au asiukubali. Ushauri ni mtu ambaye anaweza ni hiari hilo ni lakini yasei ni yeye.
Jambo la hiari.
Tena omba azidishe kabisa anavyotaka, azidishe.
Yaani shida yako ipate njaa wewe upate nafasi.
Aswa ndio tunachokiomba.
Na ndio maana unasema injinia hivi injinia vile.
Injinia kae vile vile, injinia ni mzuri, kiongozi mzuri katika Yanga, amepata kiongozi bora, waendelee kuwa naye.
Ila Yanga iko vizuri. Na wanajivunia kuwa naye na mafanikio aliyopata makubwa.
Na ndio wanaendelea na ndio tunapoomba Mwenyezi Mungu aendelee, waendelee naye hivyo hivyo. Lakini sasa ndio wanakwenda kuzama kwenye tope.
Rais yule.
Brother, kama Yanga wanatoboa, nitajua duniani uchawi upo.
Yaani wakitoboa kuchukua ubingwa.
Kwenye shirikisho waende robo finali.
Ashirikishwe hapo klabu bingwa wenyewe.
Na ni klabu bingwa waende, yani na mashaka na mwalimu, mwalimu hata nikubali. Wakati mwingine anajihisi mimi umri umeshakwenda. Huyu mwalimu aliyokuja anapenda wachezaji wa aina gani? Ni wadogo wadogo, wazee ama wachezaji wa aina gani? Hawajui wachezaji wote. Mpaka waje akili ikae watengeza timu hiyo. Mashindano hayajaisha.
Yatakuwa yameisha.
Mashindano yatakuwa bado hapo.
Yatakuwa yameisha.
Mimi ni washukuru tu viongozi wa klabu ya Simba, waendelee na programu walivyoitengeneza. Sisi tuko pamoja nao, wakubali programu ya mwalimu kila anachowapelekea. Tuendelee na mapambano ya kutaka kuongeza wachezaji wawili watatu, itakavyojitokea ni jambo jema, sisi tuko pamoja nao.
Nafasi kwa Watanzania hii leo, sitaki kusema Yanga, sitaki kusema Simba wala Azam. Lipi unalo kama nukta yako?
Mimi ni waombe wa Tanzania wote kwa timu ya taifa, dua na sala zinatakiwa, mwenye kujua lake tupate ushindi. Hakuna CV kubwa kama taifa kama qualify kwenda AFCON, unakwenda kuangalia timu zako ambazo ziko kule, timu 30 na kitu zinabaki 16, zinabaki 8, zinabaki 4, zinabaki 2. Ni jambo la kujivunia. Siasa imesharudi kwenye mpira. Hili jambo tuungane na TFF, tuungane na wachezaji wetu kuwapa moyo, Tushirikiane, tuwe kitu kimoja. Kila mwenye wazo lake analoweza, kama anaweza kuwafikishia wahusika wafikishie, lakini tuombe dua katika hili kwamba kwa Guinea linawezekana. Ni kweli kama alivyosema Mtitu, wale ni wenyeji sana kwenye mashindano haya, haya mashindano ni ya kwao, lakini hata pia na sisi experience na uzoefu tumeshaupata tayari, kwa sababu na sisi sio wageni sana kwenye mashindano, na sisi kwenye chungu hicho tumo, tunaiva nao pamoja. Kwa hiyo tupambane kwa kile tutakavyoweza kuweza. Mashabiki waitikie, wanunue tiketi kwa wingi, tujaze uwanja, tukasapoti wachezaji wetu. Nina imani kwa timu jinsi ilivyo tunaweza kupata ushindi.